Maiti almaiti, yaani sababu za kufa zinamwijia kwa kila namna, lakini hawezi kufa. Ndugu yangu, mshakunywa usawa? Usawa usawa unajua nani hapa hapa siwe jibu kidogo hapo, ndio mimi kijiko kimoja tu, kimoja tu. Nataka nifanye test ya huko, maana Mungu ametuambia wa yusqa min ma'in sadid, tutanyweshwa maji ya usaa, yani usaa ndio itakuwa juisi ya motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru, tusimkorofisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote twaweza kuepukana nayo kwa kuwa ni watu wa kina nani? Muhsinin, watu wa kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimalizia katika Suratul A'raf, hali hii tunaelezwa katika Qur'ani, watu wa motoni na watu wa peponi kutakuwa kuna glasi katikati, kuna kioo. Wanada ashabu nar ashab aljanna an afidu alaina min alma'i au mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahu ala alkafirin alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatu ad-dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wa motoni watawaita watu wa peponi, kwa sababu kutakuwa kuna hali, kuna jamaa watu wa peponi wanapopiga kuku wamekaa ala al-araiki yanzurun, wanasema hal thuwiba al-kuffar ma kanu yaf'alun, hakika wamelipwa makafiri yale waliokuwa wakifanya. Umekaa ala al-araiki yanzurun, unawatazama jamaa wanapopata tabu. Sasa piga mfano, wakati unawatazama unamwona ni mtoto wako, ni mke wako, ni baba yako, hivi unaona vipi? Kwa sababu kutakuwa kuna kuona, kuna glass katikati. Watu wa kule ndio hapa wananadi, wanasema wanada ashaban nar ashabul janna an afidu alaina min alma, tupejezeni basi kilichokio hata maji kidogo. Huku sisi tumeomba maji, tumepewa maji ya ajabu ajabu. Huku glasi nani juisi, tumepewa juisi za ajabu ajabu. An afidu alaina min alma, tupitishieni maji wala kidogo, au mimma razakumullah, au katika vile ambavyo Mungu tunaona amekupeni kwa peponi. Wale wa jamaa wa peponi wanasema inna Allah harramahum ala alkafirin, Mwenyezi Mungu ameharamisha, ni haramu kwa walioenda kinyume na mafundisho ya Mungu na Mtume. Alladhina takhadhu dinahum lahwan wa la'iba, wale ambao walifanya dini yao ni mambo ya pumbao. Kama leo sisi tuko tayari kuacha kuswali kwa sababu kuna mipira inacheza. Nyie hamjaona watu wanaacha kuswali kwa sababu kuna timu zinacheza? Walaiba, wamechukua upuuzi ndio dini yao. Wallahi alazim, kuna watu shekhe, ikiwa mambo ya dunia kwako nafuli, aache la dini liharibike kuliko la dunia. Ndio hao wanazungumzwa hapa. Mungu asema falyawma nansahu, leo hii tunawasahau kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama wao walivyosahau siku ya leo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Tuliona tugusie kidogo kwa nini Nabii Yusuf na mitume wenzake walikuwa ni muhsinin, walikuwa ni wema, kwa sababu waliona wajitolee wema ili wafae mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni aula zaidi, ndugu zangu Waislamu, tujitolee kwa ajili ya Allah, tusiwe wazito. Huko tunapoenda kuna makubwa, kuna makubwa ndugu zangu Waislamu. Ni lazima tuwe tayari kujitolea katika hii dini. Masahaba walitoa vya kwao mpaka wakafilisika. Saad ibn Muadh katika historia ya vita vya Badri, baada ya Mtume Muhammad kuambia wale jamaa zake wale watu 313 wamefika mahala, anawaambia ashiru alayya ya qaum, naombeni mniashirie, naombeni mnipe ushauri, niambeni tunafanyaje? Ndio jeshi linatoka Maka huko watu 1000, sisi watu 300, tunafanya nini? Maneno aliyosema Saad ibn Muadh, maneno makubwa. Alisema, ya Rasulullah, sisi tuko pamoja na wewe na sisi tuko tayari uchukue kila kitu chetu katika mali, kwani kila ambacho unachokichukua kwetu sisi ndio tunakipenda zaidi kuliko kile kinachobakia kwetu. Chukua, sarifu mali unapotaka katika mali zetu, tunakuhakikishia Mtume, kile unachokichukua sisi ndio tunakipenda zaidi kuliko kilichobaki. Sisi tumegeuza, tunachokitoa ndio kile hatukipendi, kile tunachokiacha ndio tunachokipenda. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Tufahamu kwamba chochote hicho katika cha kheri utachokitanguliza ndio utachokikuta mbele ya Mwenyezi Mungu, na hichi ambacho hujakitoa kitabaki hapa hapa. Watagombana watu mirathi na watauana kwa sababu ya mali zilizoziacha, lakini amali yako ni ile uliyotanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yusuf wakamwambia wale ndugu zao kwamba ya ayyuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabira fakhudh ahdana makanahu Inna naraka minal muhsinin. Mchukue katika sisi mmoja badala ya Bunyamin. Tunakuona wewe ni katika watu wema. Kuna sisi tuchukue aya hii kwamba kuanzia leo inshallah tujipambe na watu kuwa katika sifa ya muhsin, wenye kujitolea bila kuomba. Sio mpaka tupige makelele, la, jitolee kila unalojua lina kheri kwa ajili ya wewe mwenyewe nafsi yako siku ya Kiyama. Mpaka hapa nimekuleeni muda wenu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.